Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Al - Jinn na tulikuwa tunasoma zile aya kuanzia aya ya 10 mpaka 13. Majini wameifahamu uzuri Qurani, hata kusema ajaba na kusema kwamba yahdi ila rushd, wakajua msimamo wao ni nani na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Hata wakasema kwamba sisi hatuwezi kumshinda Allah kwa kauli aliyosema nini, kwamba wao wametumia neno ajiz. Walisema katika aya 12, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba, hatuwezi kumshinda Allah wala hatuwezi kupenya tukamkimbia tukajibanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mweza wa kila jambo. Na ukisema katika Qur'an sehemu nyingi, wama hum bimu'jizin wama antum bimu'jizin, yani kwamba sio nyinyi wa kuweza kunishinda mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sura Toba tunasoma aya mwanzo tu, wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, wa'lamu, namjue, annakum, ya kwamba nyinyi kwa hakika, ghairu mu'jizillah, hamna ujanja, hamna kedi wala mbinu wala hila wala ujanja wala chochote mkamshinda Allah. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, yeye alikuumbeni, ala ya'lamu man khalaq, asijue naye kaumba. Wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, hamwezi kumshinda. Na majini kutokana na Qur'ani waliosikia wakasema kwamba sisi tunajua kwamba nini, dhananna wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba, la katika ardhi wala tukikimbia tukienda mbinguni tukipaa pia hatuwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika hii aya Toba aya ya mwanzo nafikiri, wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allah mukhzi alkafirin, na Mwenyezi Mungu anawadhalilisha wanawahizaya. Mukhzi, khizi bimaana tadhlil, kudhalilishwa. Naam. Halafu tukasema kwamba hawa wameijua Uislamu ulivyo kutokana na wahyi uliokuwa ukiteremka ukisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakasema wa anna lamma sami'na alhuda amanna bih, tulipoisikia hidayah pale pale tukaiamini, tulipoisikia Qurani tukaamini. Na wakafahamu nini faida ya kuamini waliposema majini, faman yu'minu birabbihi, basi yule anayemwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi. Mwenye kuamini hasa haogopi la kupunjwa wala kuonewa. Mwenyezi Mungu mwadilifu, huwa al-adl, na akahimiza adala, uadilifu uendelee, walqist, ma bimaana uadilifu pia. Kwa hivyo kauli hii ndogo bimaana kinaya ala nini? Kwamba hakuna dhulma. Mwenyezi Mungu, wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid, wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid, sio mwenye kudhulumu waja wake. Maanake unajua mara nyingi ukisema laysa bidhallam ukitia shada ni steji kubwa ya dhulma. Ndugu yake dhalim, dhalim, yule bwana dhulumu, kandhulumu mimi bwana, mtu mmoja anaweza kuwa, lakini amdhulumu yule au viumbe vyake wote adhulumu, hawezi kuwa dhalim, lazima itakuwa dhalam. Na mara nyingi ukisema huo sio dhalam lakini dhalim, ile ndogo anaweza kuwa na sifa, lakini hajafikia ule ukubwa ule. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa, kwa sababu awe tadhalam au laysa bidhalam, kwa sababu mume wake wote ni hadhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibara hii, maneno haya Mwenye kumwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kudhulumiwa wala kudhulumika, la hapunjwi katika thawabu zake, hapunguziwi wala hatuishwi, hatuishwi dhambi za mwingine akapo yeye. Hakuna kwamba sisi makosa yetu tunafutwa yote kwa sababu ya kunini kusulubiwa Nabii Isa. Kila mmoja anabeba dhambi zake mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yoyote atakayebeba dhambi za mtu mwingine. Siku alikuja na Umar Khattab kuna mwanamke atakupelekwa chakula, mumewe amefariki vitani huko, akataka kubeba chakula katika store ya Waislamu. Yule kijana wake ambaye nipe nikubebee ya Amiri al-Mu'minin. Utabeba wewe, ala utaonekana nje, acha nibebe mimi, wewe twende tu. Kwa kwenda wenyewe kahangaika kutafuta njia za utekelezaji wa nguvu cheo alichopewa. Anaambia tahmilu wizni yaum alqiyama, utakunibebea, utakubeba wewe, utanibebea mzigo wangu wewe siku ya Kiyama. Wala taziru waziratun wizra ukhra atahmilu wizri yaum alqiyama la yahmilu, kila mtu hatobeba mwenyewe tu. Akaambia basi wacha bebe mwenyewe, hii jukumu langu hili. Subhanallah. Kwa hivyo wala yakhafu bakhsan fala yakhafu bakhsan wala raqa. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Tulisimama kwenye kauli hii, na kwa hakika tumesema inna na anna wa anna, kwamba ni Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba kama kwamba uhiya ilayya, toka ilivyoanza qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun wa uhiya ilayya anna, kwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba majini wamesema minna almuslimuna wa minna alqasitun. Ukitia fatha anna na ukitia kasra inna, ambayo ni qiraa ya Warsh na wengineo, qiraa yetu Hafs ni wa anna kama ilivyoandikwa hapa, lakini wengine wanasema inna. Hizi katika ziko aya, lakini ukiingia aya mbele ijayo huko hakuna hizo, wote wanakubaliana kwamba lazima iwe anna, maneno ya Allah, lakini hizi zinasomwa kwa anna na inna kwa mujibu wa qiraa za watu katika qiraat zilizokuwepo. Tayib, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, miongoni mwetu sisi wapo waliokuwa Waislamu, wa minna, na miongoni mwetu sisi hawajasema kafirun, amesema qasitun, wale wamepindukia mipaka katika kuivunja haki na kuipotosha haki, qasituna. Wa minna alqasitun, halafu wakaelezea faman aslama faulaika taharraw rashada. Hii sifa za almuslimuna. Ya pili qasituna, wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba. Tutaelezea hizi aya mbili inshallah tupate kufahamu zaidi. Wa anna minna almuslimuna, miongoni mwetu sisi Waislamu. Tayib, alaula kusema minna almu'minun au sivyo zaidi? La, ishasema hapa iko haja kutamka muslimun, kwa sababu pale kasema kwamba nini amesema nini, wa anna lamma samina alhuda, pale pale tuliposikia tu amanna bi, tumeamini. Kwa hivyo mu'minun, lakini min babi tawadhu, kutokutaka kujisifu, almuslimun. Tayib, ina upungufu gani neno muslimun mbele ya mu'minun? Ukiwa unategemea unakwenda njia gani ya kuifasiri muslimun? Ikiwa unakusudia kwamba muslimuna ni stage ya chini, ukienda katika babu ya nini ya almuslim, alafu nakuja mumin, alafu nakuja nini muhsin, alislam thumma aliman thumma alihsan, stage baada ya stage unapanda, imani inazidi. Qalat arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul aliman fi qulubikum. Bado stage by stage mpaka unafika stage ya imani.
Taibu, wao amanna bihi moja kwa moja wameamini. Lakini je, muslimun? Mwenyezi Mungu kamwambia Nabii Ibrahim, kamwambia nini? Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Sasa ikiwa maana yake ni hivyo, ina maana kwamba Uislamu una maana yake unapokusudia neno al-Islam wal-istislam biamri llah, kusalim amri mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukichukua mlango kwamba kutizama stage za nini za utukufu wa Uislamu, unaanza al-Islam, kisha inaingia imani, halafu inaingia ihsan. Al-ihsan ile stage ya juu kabisa imani, kila jambo unaliogopa, hutaki kufanya makosa, Mwenyezi Mungu aniona, Mwenyezi Mungu aniona, Mwenyezi Mungu aniona, anajichunga mtu ili asifanye makosa. Huwa al-ihsan, stage ya juu kabisa, anajiepusha na kila aina ya maasi au njia ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukizama mlango huo ndio muslimuna sija mwanzo, lakini ukitazama maana kama Nabii Ibrahim kaambiwa kwenye muumini, kaambiwa qala rabbu aslim, salim amri kwa Mwenyezi Mungu, tekeleza kila amri anokupa, jiepushe na kila katazo lake. Na ndio maana yake Uislamu. Na ilipokuja aya udkhulu fi silmi kafa wakati unakuja tunasoma sisi katika nini, udkhulu fi silmi kafa, nini nakusudia? Yani uingie katika nini? Katika amri ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu yote, hakuna kuamini nusu na nini na kupuuza nusu. Afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi fama jazau man yaf'al dhalika, ni khizi tu na adhabu tu inamsubiri mwenye kufanya hivyo. Kwa hivyo ukitizama udkhulu fi silmi kafa, kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake zote, bali na kuto kuacha hukumu yote katika hukumu zake. At-taa alkamil, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu, katika kusalim amri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Min hadha albab, sio kwamba stage ya imani, ihsan, Islam, la. Hapa kasana muslimuna, tumesalim amri, tunamtii, tunaacha yote tuko nayo, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu, tunatii, tunatekeleza nguzo zote za Uislamu zilizokuwa zenye kuamrishwa nayo. Na Muislamu ni identity yake, hawia yake ni kwamba nini? Kwamba huyu anasali, anafunga, ana nini, hii inaonekana kama Muislamu. Lakini Uislamu na mambo mengi juu haya kwa dhahiri, lakini kuna batili kwa mengi. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba almuslim ni yule ambaye amesalim amri, akatii maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Walmuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Pia hilo moja katika nguzo za Uislamu ambazo hatukusudii nguzo tano za Uislamu, arkanu Islam khamsa, katika nguzo za Uislamu kwamba ulimi wako, mkono wako usiwe sababu ya kuleta maudhi yote kwa Muislamu mwenzio. Muislamu yule amemsalimisha yule anaishi naye Muislamu mwenziwe, ikiwa kwa ulimi wake asimseme, asimtukane, asimfanyie fitna, na ikiwa kwa mkono wake asimdhulumu, asimnyang'anye, asimpige, asimfanye chochote. Huyo ndio Muslim, anaishi katika jamii ya Kiislamu kwa adabu yake na heshima yake bila kumchokoza mwenziwe au kusababisha ugomvi au dhulma. Kwa hivyo huyu ndio Muslim alladhi aslama kulla shay lillah, kila kitu amesalimisha kwa nini? Kwa Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sala zangu, ibada zangu, kuishi kwangu kote na kufa kwangu yote kwa ajili ya Allah yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, hana shirika. Na huu ndio Uislamu hasa unaotakikana kwa mtu, kwamba ukitazama hukumu na sheria na kila kitu, utekelezaji huwa Uislamu. Ama stage ya imani na ihsan, mwache Mwenyezi Mungu, atajua namna gani wakupa maksi zako kwa mujibu wa nini, wa amali zako. Lakini tutakikana kwanza stage ya mwanzo ni kwamba lazima uwe Muislamu. Kwa hivyo na kwa sababu hakuna dini nyingine kwa Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allah Islam, bas Islam tu bas, hakuna dini nyingine ila Uislamu, na hilo ndio muhimu. Hapa akasema wamma alqasituna wa anna Minna almuslimuna wa minna alqasituna, wamo kati sisi wanaoiacha haki. Faman aslama, kwa hivyo unachagua ipi? Ujue kwamba faman aslama, mwenye kuslimu kasalim amri kwa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo katekeleza yote yanayoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman aslama fadha, basi huyu mtu faulaika taharrau rashada, hao ndio walioitafuta hasa uongofu, wakaiona wakaifuata, na hawataki kuondoka nje ya uongofu. Kila amri inokuja katika Qur'ani, kila sheria inasema, kila hukumu wanataka kutekeleza kama ipasavyo. Nini? Wanachukua hima ili wasitoke nje ya maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faulaika taharrau rashada, taharrau, wanaitafuta ile rushd, ule uongofu kwa wapi, ili wafuate. Yani watafuta ilmu, wanatafuta maana ya Qur'ani, aya za Qur'ani, maamrisho gani, makatazo gani, ili nini watekeleze. Hii ndio maana yake faulaika taharrau nini, hao ndio ambao nini, taharrau rashada, wanajaribu kila njia kuhusu Uislamu. Na Uislamu talabu ilm faridha ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa hivyo hapa baada ya kutoka hapa akasema amma alqasituna, ama wale wenye kutoka nje ya haki. Na jana kutoka nje ya haki, na jana tumeelezea qasituna wa muqsitun. Muqsitun waadilifu, qasata amedhulumu, ametoka nje ya haki. Kasali nyuma Sheikh. Ama alqasituna ni kwamba wale ambao nini, ametoka nje ya haki. Aqsata, ukitia hamza ile alif, yani alif ya kuondoa lile jambo la fi'il lenyewe, la kitendo la dhulm, kuondoa dhulm, izala, alif hamza izala unaita hii, kuondoa ile nini, ile dhulma. Kwa hivyo uadilifu aqsat. Na tumesoma aya jana katika sura Hujurat, nasema nini? Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili yakipigana suluhisha, moja likiendelea kudhulumu, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile lenye kufanya dhulma, hata tafia ila amri llah, mpaka lirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat, ikirudi, fa aslihu bainahuma bil adli, suluhisheni baina yao kwa uadilifu, si kwa kupendelea huko huko. Wa aqsitu, itekelezeni uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu inna Allah yuhibbu almuqsitin, sio alqasitun. Alqasitin ni wale watu waovu. Hilo ndio neno moja, lakini kwa matumizi yake, inna Allah yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kufanya uadilifu katika kila jambo wanavyoamrisha. Na safari moja kuna kisa cha Said ibn Jubair. Huyu Ibn Jubair katika maulama na mufassiri wa Qur'ani mzuri katika matabi'i, alikuwa akiishi wakati al-Hajjaj ibn Yusuf alipokuwa governor. Halafu siku moja anamtazama Said Jubair huyu Hajjaj, anaambia madha taqulu fiya, unasemaje kuhusu mimi? Akaambia qasitun adil, qasit adil, qasit. Watu wako naye kakusifu bwana, jua vitendo vyako vyote, manake kakusifu sana Said bin Jubair. Kaambia la, hamjui manake qasit nani? Yani mtu uliotoka nje ya haki. Alqasituna hapa sema hivyo, alqasituna hapa, alqasituna wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, hawa kwa jahannam ni mkuni zao hao. Akaambia qasitun adilun, bimaana kwamba ananikusudia mimi qasit, mwizi, ni dhalim, nimetoka nje ya nini, nje ya nini, nje ya haki. Na kuhusu adil, adil mwadilifu wewe, lakini unapokwenda katika Surati Al-An'am ukaitizama aya ya mwanzo inasema nini? Imetumia neno ya adilun hapa. Al-An'am aya ya mwanzo inasema nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii anasema alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, alhamdulillah aliumba mbingu na ardhi, wajaala dhulumati wan nur, kajalia giza na mwangaza. Halafu kasema thumma alladhina kafaru, ikisha wale walokufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao mlezi, hawa yaadilun.
Hawa yaadiluna wafanya nini hawa? Wanakufuru. Yaadilun, wanafanya miungu mengine sawa sawa na Allah. Tazama aladala, uadilifu, yani taswia, kufanya sawa. Thumma alladhina kafaru, wanamwacha yule alladhi khalaqa samawati wal ardha kumwabudu. Yaadiluna, wanafanya nini? Kama wanapima miungu yetu masanamu na miungu yote anaabudu kwamba wanawafanya sawa sawa na Mwenyezi Mungu. Hii maana yaadiluna, bimaana nini? Yani makafiri washirikisha, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Said ibn Jubair akaambia qasitun adilun, na ndio mwisho akamua la kamua. Hatupo katika kisa hichi, lakini tunaelezea kwamba nini, wama alqasituna fakanu li jahannama hataba. Taib, kanu li jahannama hataba. Aya inasema nini? Wale waovu walikuwa ndio nini? Ndio kuni za jahannam. Hawajasema kanu fi jahannama khalidina fiha, kanu fi nari jahannam mawahum an-nar, mathwahum an-nar. Haijasema vile, akasema hawa kanu li jahannam hataba, alqasitun, wao ndio kuni za moto. Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika nyingine, ogopeni moto, waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Sawa. Hasa hawa ambao wenye kutoka nje ya haki, kanu li jahannama hataba, bimaana kwamba hawa ndio kuni zenyewe, na kuni kazi yake kubwa, kila ukitia kuni unazidi kuzidisha moto, unachochea zaidi, au sivyo? Kwa hivyo hawa majini kazi yao yuwaswisu linnas, wanapofanya waswasa linnas, kama kwamba nini, wanapoteza watu. Wamraatuhu hamalat alhatab, alikuwa akenda kujifitinisha watu mke wa Abu Lahab, tabat yada Abi Lahab watab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haijamsaidia kitu la mali yake na kile alichokichuma. Alafu nini? Sayasla naran dhata lahab, ataingia moto ule wenye ulimi mkali wa moto ule flames unawaka kwa nguvu. Wamraatuhu, na mkewe ndio mwenye kubeba zile kuni za kuchochea moto zaidi. Wamraatuhu hamalat hatab, yeye alikuwa akhas ya mume. Kwa hivyo hamalat hatab waquduha an-nas wal hijara. Hapa akasema nini? Wakana li jahannam hataba. Majini kazi yao ni kuwapoteza watu, kazi yao inna min shaitan lakum adu, adui fattakhidhu aduwa, mchukue kama ni adui, kwa sababu yeye anataka hizbahu yakunu min ashabi jahim, anataka watu wake wanaopoteza maksudi ya watu wa motoni. Kwa hivyo wao ni wanataka watie motoni, wao ndio wenye kuchochea ule moto zaidi. Hata kasakanu kama alqasituna fakanu li jahannama hataba, basi hao ndio kuni za motoni. Mbali kwamba wao wataungua, bali wao ndio wanaozidisha moto kwanza kabla kuwa wanaungua. Mambo mawili hapa, kuna kuni za kuzidisha moto kuchochea zaidi, na kuna wao wenyewe pia watakuwa wanaungua na huko wanateketea zaidi na kuadhibika zaidi. Kwa hivyo kandi jahannam hataba inaonyesha ukubwa zaidi wa nini, wa adhabu watakayoipata hawa alqasituna. Wama alqasituna fakanu li jahannama hataba. Tayib, alafu baadaye tunakuja katika nini, kauli inayofuatia ni wama qasituna fakanu jahannama hataba wala wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. La, tuache kwanza, turudi tena hapa. Fakanu jahannama hataba. Tayib, kuna watu wanataka kutafalsafa wakasema, vipi majini wameumbwa kwa moto halafu moto waunguze? Sasa yule amjibu nini? Anaambia moto hawezi kuwa muunguze. Muhimu apinge tu hao. Moto yeye kaumbwa kwa moto, kwa hiyo moto una athari gani? Akaambia umeumbwa kwa nini? Kwa udongo. Alete udongo na jiwe nikupige nalo la kichwa. Kabla utaniumiza. Ala, kumbe jiwe litakupiga, sio litakuumiza. Na wewe asili yako wewe ni huu jiwe na mchanga huu, constituent zake ni zile zile za kwa binadamu.
You are made up of 16 elements, na hizi elements zake hizi ndio huo mchanga. Na ukirudi dalili, ukishakufa ukiozeana, unakuwa part of the sehemu ya mchanga, unachanganyika, zinarudi tena katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huko ndio mmeumbwa katika udongo na mtarudi ndani yake, alafu tutakutoeni tena mwende kwenye hisabu mbele ya safari. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Kwa hivyo akaambia, kama wewe unasema vipi moto na utamunguza moto, basi lete jiwe nikupige nalo. Kanyamaza kimya, kwa sababu kama wanavyosema ulimwengu wa tupa, ulimwengu wa tupa ni chuma kumla chuma mwenziwe, au sivyo? Chuma vipi kinalika ya chuma kingine, chukua tupa jonga hiyo. Ndio jamaa mmoja asema, mmoja anakwenda kutaka kumnini, kumvunja nini, anasema kwenda kutaka kumkopa, na yeye si mlipaji. Tafute mtu, pata fursa, amnyang'anye pesa, tafuta sababu ya uongo, amdanganya mpaka watu wanakuwa yule usije ukampa senti yako yule, halipi tena, ndo kazi yake kuvunja mguu, ndio kazi yake kukopa halafu halipi. Siku hiyo kenda akapambana na mtu kama yeye ndio haya tena moto kwa moto au liwe kama wewe kama udongo, basi wacha nikupige jiwe, kama kitu hicho kwa hicho, chuma kinavuta kinaua chuma. Ndio akaambia kenda bwana mpaka mchomoa bwana pesa bwana, kampa. Kaambia makweli yule bakhili na yule bakhili, lakini yule bakhili yule kawezwa leo. Ama kweli ulimwengu watupa uchuma kumla chuma mwenziwe. Kwa hivyo naam, inatokezea moto, utamunguza moto utakuwa aina gani? Utamunguza vipi? Mwenyezi Mungu kasema ama alqasna fakanu li jahannama hataba. Tuendelea, wa law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa wa law istaqamu wa an law istaqamu, maneno mangapi hapo? Wa an law istaqamu, matatu, lakini hapo kwa mkato. Wa an law istaqamu, amma yatasalun, an ma yatasalun, juu ya jambo gani wanaulizana? Amma yatasalun, maneno mangapi? An ma mawili, sio? Imekuja amma, an madha yatasaluna, juu ya jambo gani wanaulizana? Amma yatasaluna. Ufupi sehemu nyingi kutumika. Wa an law istaqamu, wa ya kwamba an law na an law istaqamu, law wangelisimama katika njia, istaqamu ala tariqa, wa an law istaqamu ala tariqa, na lau kama wangelisimama sawasawa juu ya njia ya haki. Wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum, basi tungeliwanywesha maan, maji, ghadaqa, maji. Ghadaqa ni neno kuonyesha kwa wingi sana. Taib, wangelisimama katika njia tungenyesha maji tu na vitu vingine, riziki nyinginezo. La, msingi wa kila kitu ni maji. Maan ghadaqa wa fi samai rizqukum wama tuadun, mvua inanyesha, mnapata matunda, mnapata nini? Asli ya kila kitu maji, asli ya binadamu maji na viumbe vyote. Binadamu kasema nini? Wajaalna min almai kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu hai. Walau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Hapa hakuna wa anna wa inna kutofautiana katika qiraat zote, wote wamekubaliana kwamba hii alif fatha a wa an law, kwamba haya Mwenyezi Mungu anayonukulu. Hizi nyingine majini wanasema au Mwenyezi Mungu ananukulu maneno haya anatuelezea kwa njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii inabakia na aya tatu zilizofuatia hizi zote ni maneno ya Allah, kama ilivyokuwa mwanzo, qul uhiya ilayya anna. Tumesema alif ya mwanzo ikitoa fatha inakuwa maneno ya wahyi yanayoleta Mwenyezi Mungu, ikitiwa inna kwa kasra Ambao kuna hizi zilizobakia nyingine zote zinakuwa qiraa anna wa inna. Warsh wanasoma inna na Hafs nasoma sisi anna, lakini kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia hivi na kwamba wahyi umeshuka kwa Muhammad ya kwamba ya kwamba ya kwamba anna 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 ya kwamba, lakini wa anna hii ni wahi kama ilikuja mwanzo, kul uhiya ilayya annahu istama. Kwa hivyo wa an law istaqamu, lau wangelisimama katika njia ya haki, njia nzuri, basi la asqainahum, bila shaka tungeliwamiminia maji. Nani anayemiminia maji? Ile mwenye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya hii ni maneno ananukulu Mwenyezi Mungu, sio majini eh? Walau istaqamu ala tariqa, lau wangelisimama katika njia ya haki, basi la asqainahum, tungeliwanyisha maan ghadaqa. Ma ghadaqa bimaana maji kwa wingi sana, maji kwa wingi na barakati zingelishuka eh? Walau istaqamu al-ins wal jinn, wote kwa pamoja eh? Hapa nakusudia binadamu na majini wangelisimama basi tungeliwawasiisha. Maanake hii bimaana ma ghadaqa, maana tungeliwapa riziki ya kila aina, tungeliwapa wasaa mkubwa katika riziki, wakaishi kwa raha kabisa. Mwenyezi Mungu kasema pia, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin min as-samai wal ard. Walau watu wa kijiji, watu wa mji ule, amanu, wangeliamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, la walau istaqamu la askainahum, wangeli tungeli, wangeli tungeli. Wa anna ahlu alqura amanu wattaqau la tunge lafatahna, tungelifungua, lafatahna alaihim, tungeliwafungulia barakatin minas sama, baraka kutoka mbinguni, tungeliwateremsha mvua wakapata kila neema. Waqul istaghfir, faqul istaghfir rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni maghfira, yursil samaa alaykum midrara, atakuteremsheni mvua kwa wingi. Wayumdidkum, hayo tena bali mvua, wayumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, angelikupeni kila kitu, utajiri wote, neema zote zingelikufikieni. Kwa hivyo hapa inatosha, kwa bihadha naktafi. Inshallah kesho tutaelezea tena aya 16 na kuendelea baadaye. Kuna ya kueleza bado hapa. Tafsiri mbili zimekuja kwa maana hii, moja inasema nini, ya pili inasema nini, na ipi ilikuwa nzito. Hii itakuwa ni inshallah darasa kesho. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.